Wanaishi kwa akili ambazo sio zao. Akili yako wewe ilikuwa utafute haya alikuwa anasema mwalimu, si ndio? Upambane, muangalie mtu yule mwalimu aliyomtolea mfano, si ndio? Allah mrehemu. Katika hali kama ile, jambo kubwa la Kiislamu, mtu ana kila kitu, anaweza kutoa, lakini pendo la mali limemgubika kiasi kikubwa. Leo kuna watu wanaiba dawa hospitali, si ndio? Wewe uende pale una hela ya kununua dawa private, ufe, hajali, ili mradi anaingiza. Hebu jiulize, mtu kama huyu ana hali gani kesho mbele ya Mwenyezi Mungu? Kuna bwana mmoja aliwahi kutrend siku za nyuma, alikuwa ameweka huyu haya katika haya mambo ya siasa, ku stay updated ni vizuri kujua jamii inaendaje ili ujue pia una na ile jamii. Amewahi kutrend kama ni katika miongoni mwa vyama vya kisiasa, ameenda chama kisa, alivyohama kule akaweka status katika ukurasa wake wa Twitter, akaandika "I have a family to feed, not a community to impress." Yaani na familia ya kulisha, sio jamii ya kuivutia. Yaani mimi sijali kuhusiana na mambo ya jamii. Umeona? Na familia ya kulisha, hiyo ndo kazi yangu kubwa. Ndo watu leo wako hivyo. Kwa hiyo tumekuwa confused tukikaa katika darasa kama hizi au tukikaa misikitini, si ndio? Tukiulizwa lengo la maisha, kila mtu anarejea, si ndio? 51, 56. Mwenyezi Mungu anasema hakutuumba isipokuwa ili tupate kufanya nini? Kumwabudu. Sawa. Tunayaishi hayo katika maisha yetu, tunayaishi hilo tunalozungumza kwenye maisha yetu lipo. Tukikaa hapa tunasema tunapambana tupate nyadhifa, twende tukaisaidia jamii kule. Mkishapata nyadhifa mnafanya hayo. Sasa utatuigizia sisi wanadamu hatujui nia yako, si ndio? Lakini utamuigizia na Mwenyezi Mungu pia. Kwa vijana wengi wamekuwa confused. Akipata kuzungumza anazungumza vizuri kwa ufasaha. Akipata kufanya, lakini mwisho wa siku anapokuja kupewa nafasi, si ndio? Au kupata wadhifa au kama ni mali au nini alichokuwa anapambana akipate, anakuwa mwingine kabisa, si ndio? Kwa hiyo ni changamoto kubwa ya kuwa na confused youth. Mimi niweke nukta hapo, hayo makundi yaliyobakia siku tukipata wasaa inshallah tutamalizia. Na kushukuruni kwa muda, na kushukuru mwalimu pia kwa muda. Naona sijui tunaendelea.